Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
30 mwezi ndio ulikuwa unaisha, na hesabu za serikali zote duniani zilikuwa zinaisha, hasa Afrika Mashariki na Kati. Na pia katika vilabu vyetu wanakuambia mwezi Juni ndio mwisho wa mambo yote, yani inapoanza mwezi Julai, yani tarehe 1, uwe tayari una hesabu zako na unaweza kuzichanga vizuri. Na katika hesabu za vilabu, hasa vilabu vyetu vikongwe Simba na Yanga, ni kwamba kuanzia tarehe 1, yani ya kila mwezi, kila mwezi tarehe 1 kila mwezi Julai, yani kuanzia mwezi wa 7 ndipo mambo makubwa na manono yanazidi kufanyika katika vilabu vyote Afrika na duniani kwa ujumla. Kama unavyojua kwa sasa macho ya wapenzi wa shabiki na vilabu vingi yameelekezwa katika usajili wa wachezaji ambao wanahisi watawafanikisha, kwani msimu unaanza sio muda, msimu unaanza, yani wanazungumzia mwezi Agosti, yani tuna mwezi mmoja tu wa kujiandaa katika kuhakikisha tumesajili wachezaji vizuri na kuwapata uwezo wao na kuangalia makocha kazi yao ni kuangalia nini wanataka kukifanya. Sasa wanakuambia katika klabu ya Dar Young Africans Sports Club Dar es Salaam mambo ni mambo, mambo yamekuwa moto, mambo yameiva. Wanakuambia uhakika fungu la noti limetolewa kwa ajili ya kufanya usajili wa wachezaji wengi, na wanasema katika wachezaji ambao mpaka sasa wanawaumiza vichwa wanajangwani ni mchezaji fundi wa kuchezea mpira, fundi wa kuulamba mpira, fundi wa kuweka udambu udambu, mtu mwenye sumaku katika miguu yake ambaye ana uwezo wa kuufanya mpira lile analolitaka yeye, kwani mpira unamuheshimu na wachezaji wa timu pinzani pia wanamuheshimu pale anapokuwa ameshikilia mpira. Huyu si mwingine, tunazungumzia Haruna Niyonzima, Mnyarwanda huyu ambaye amecheza soka la Tanzania kwa mafanikio makubwa, kwani alikuwa Yanga takriban misimu mitatu mfululizo na kuchukua kombe misimu yote mfululizo. Pia akageuka Simba misimu miwili mfululizo, pia amechukua kombe misimu mfululizo. Yani ni miongoni mwa wachezaji wenye bahati kuliko wote duniani, kwani akiwa na timu yoyote una uhakika wa kuchukua kombe. Sasa Haruna Niyonzima wanakuambia tayari ameshamalizana na klabu ya Yanga na tayari alishafanya vipimo Jangwani, yani vipimo vya afya. Kama unavyojua wachezaji, kinachomata katika wachezaji ni fiziki, yani afya ndiyo mpango mzima kwa wachezaji. Hivyo Haruna Niyonzima ashamalizana na Yanga tayari, vipimo vya afya vinaonyesha yuko vizuri kwa ajili ya kucheza msimu ujao, na tayari wana Yanga wameshaanza kuprint jezi ya Haruna Niyonzima na itaanza kuuzwa, kwani wanasema ni miongoni mwa wachezaji ambao ni vipenzi wa benchi la ufundi na washabiki wa timu wa Dar Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.